Diwani wa CCM wa kata ya Bombambili wilayani Songea, Golden Sanga, aliyewekwa mahabusu kwa amri ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma, ameachiwa na kuweka hadharani kilichompeleka mahabusu, huku akisema yuko tayari kurejea kusoma kanuni ili kujiridhisha kama alichotendewa ni haki. Kwanza anaeleza suala hilo lilivyoanza.
Nikaulizwa na mwenyekiti, unajua kikao hichi ni cha siri? Nikasema ni kweli mwenyekiti, najua kwamba kikao hiki ni cha siri. Kwa nini wewe umeuza siri ya kikao hichi ukiwa wakati tunahojiana? Nikamwambia mimi sijauza, na kama kuna mtu anathibitisha kwamba nimeuza angekuja hapa aseme. Mwenyekiti akawa amekasirika, akawa mkali, na mara akamwamuru mkuu wa mkoa kwamba huyu ana kiburi, ameuza siri ya chama na hatuwezi kuvumilia vitu vya namna hiyo. Akamwagiza mkuu wa mkoa ashughulike na mimi mara baada ya kikao kile. Sasa mimi nikasema sitendewi haki na sikupata nafasi kwa sababu pia hakuja hata huyo mtu wa kuthibitisha kwamba mimi nimetoa hiyo siri.
Diwani Sanga ameongeza kuwa atalifuatilia suala hilo kuona kanuni zinasema nini juu ya mamlaka ya chama na ya mkuu wa mkoa.
Kwa kimsingi naamini jambo hili liko ndani ya chama na of course kiutaratibu chama wanaweza kuona namna ambavyo mimi nimetendewa, kama ni haki au sio haki. Lakini simlaumu mkuu wa mkoa kwa sababu aliamriwa kimsingi. Kama hili ni moja ya kosa la mimi kuwekwa ndani, yani tukiwa na makosa ndani ya chama, najua kiutaratibu itakuwa chama kiniadhibu kwa utaratibu wake. Hiki ndicho ambacho naweza kusema. Lakini sijasoma standing order ya mkuu wa mkoa kama hili nalo unaweza kumweka mtu ndani. Akisema mwenyekiti wa chama mweke ndani, unawekwa. Lakini nimefadhaishwa, halikuwa zuri kwangu.
Ni Diwani Golden Sanga wa kata ya Bombambili huko Songea.